A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu akiwa na sifa nyingi sana alizosifiwa naye subhanahu wa ta'ala, pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, leo tena nakuletea kipindi kilichokuwa bora kabisa, na kileta kipindi hiki nikijua ya kwamba wapo watu ambao tayari wana madhara au wana matatizo au walishapata kudhurika kwa shida za aina mbalimbali kama kudhulumiwa, kupatwa na shida kadha wa kadha. Katika hali ya namna hiyo basi nakuletea sala ambayo utakayoweza kuisali na ikakuletea faraja. Kwa hiyo nakuletea sala ya kuleta faraja katika mitihani iliyokukuta. Labda ulikuwa na nyumba yako imetaifishwa, labda ulikuwa na mali zako zimetaifishwa, zimeibiwa, zimepotea. Ulikuwa ni tajiri lakini leo hii utajiri tena haupo. Labda ulikuwa na mali, ulikuwa na jambo kadha, mtu fulani kaja kadhulumu. Katika hali za namna hiyo basi, almuhimu yote kwa yote, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akupe faraja na wewe akufariji kwa hurma na utukufu wake Subhanahu wa Taala. Kwa hiyo ni salatu alfaraji, sala inaoleta faraja katika maisha ya mwanadamu, sala inaoleta faraja katika mipango yako, sala inayoleta faraja katika mitihani iliyokukuta ya kimaisha katika hali za namna hiyo. Sasa fuata utaratibu huu nitakaokueleza hapa ili iende kuwa ikapatikane faraja katika maisha yako kwa idhni yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikhwan, ndugu zangu, sala hii ya faraja utaisali rakaa mbili. Sala hii ya faraja utaisali rakaa mbili. Kisha ndani ya hizo rakaa mbili utasoma Suratul Fatiha, kwa maana utakaposema Allahu Akbar, ukiwa hapa utasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu sasa hapa utaileta mara 1000. Katika raka yako ya kwanza Qul huwallahu utaileta mara 1000. Ikariri hii ndugu yangu ni bakora nzito na ni kiboko kweli kweli ambayo nakufikishia kwa mtu mwenye kufikisha majonzi yake mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa mtu mwenye kwenda kumlalamikia Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni bakora nzito, ichukue ndugu yangu, kwa kukuletea faraja na pia kuweza kulipiza kisasi cha mtu ambaye alikufanyia madhila. Wewe ni mnyonge, wewe ni dhaifu, lakini huku unaweza kurejesha atomic nzito na ikampata wewe. Uke nyumbani kwako, ndani kwako, chumbani kwako, umetulia kimya kabisa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, na kule zito likaweza kumtokelezea. Baada ya swala hiyo ya raka hiyo ya kwanza, utafanya zile rukuu, itidali, sijda, utainuka na kisha utakuja kwenye rakaa ya pili. Rakaa hiyo ya pili utaleta Suratul Fatiha, kwa maana alhamdulillahi rabbil alamin mpaka wala dhalina, na utakapomaliza ilete suratul Ikhlas tena, kwa maana ya qul huwallahu ahad mpaka mwisho wake. Yenyewe kwenye raka hii utaisoma mara moja. Ikisha baada ya kuwa umeshaisoma mara moja, ndipo utaleta maneno haya sasa. Utamwambia Subhanahu wa Ta'ala baada ya sala yako hiyo ya rakaa mbili, utamwambia Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno haya ambayo nitakayokuambia. Embu yashike haya maneno na uweze ukaitumie sala hii popote pale duniani, Mwenyezi Mungu anakujibia kwa idhini yake Tabaraka wa Ta'ala. Baada ya kuwa umeshatoa salamu, kisha utaleta maneno haya, utasema Allahumma ya man la tarahu al-uyun wala tukhallituhu dhunun Ya man la yasfuhu alwasifun, ya man la tughayyiruhu ad-duhur, ya man la yakhsha ad-dawair, ya man la yadhuqu al-maut, ya man la yakhsha al-faut, ya man la tadurruhu dhunub wa la tanqusuhu al-maghfira, ya man ya'lamu mathaqila al-jibal وكيل البحور وعدد الأمطار وورق الأشجار ودبيب الضر، ولا تواري منه سماء سماء ولا أرضا ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره، تعلم خائنة الأعين وما تخفى الصدور، وما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار، باسمك المخزون المكنون الذي في علم الغيب عندك اختصصت به لنفسك وأشققت به اسمك، فإنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، باسمك الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، وأسألك بحق أنبيائك والمرسلين وبحق حملة العرشك وبحق ملائكتك المقربين وبحق جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وبحق محمد وآله وعطرته، صلواتك عليهم أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تجعل خير عمري آخره وخير أعمالي خواتيمها، وأسألك مغفرتك ورضوانك يا أرحم الراحمين. Haya ndiyo maneno ambayo utakayosema baada ya kuwa umeshatoa salamu. Ikisha sasa baada ya hapo tayari sala yako umeshaikamilisha na dua umeweza kuifanya. Unachotakiwa ukifanya hapo, inuka sasa pale katika kile kitako chako ulichokuwa umekaa, inuka hapo, nenda kakoge. Nenda kakoge. Ikisha ukishamaliza kukoga tayari urudi, unakuja sasa kwenda kwa maana kujiandaa kulala. Sasa wakati huo kabla hujalala utasali rakaa zingine mbili. Rakaa hizi mbili utakazosali ni rakaa ambazo zenyewe utasema unachokitaka. Kama baada ya Suratul Fatiha na aya nyingine yoyote ile, kisha baada ya hapo utatoa salamu, na baada ya salamu nenda kalale. Kisha sasa utakapokwenda kulala utalalia ubavu wako wa kulia. Utalalia ubavu wako wa kulia. Wakati umelala ubavu wako wa kulia, inatakiwa mkono wako wa kushoto ulalie juu ya mkono wako wa kulia, kwa maana kwamba utalala ubavu hivi. Utakapolala ubavu hivi, chukua mkono wako wa kushoto weka juu ya mkono wa kulia, kisha lala katika malazi ya namna hii. Kisha ukiwa katika mazingira haya utasema maneno yako haya yafuatayo. Utasema: ya muiz kulla dhalil, ya mudhilla kulla aziz, wa haqiqa laqad shaqqa alayya kadha wa kadha. Sasa hapa kadha wa kadha ndipo utakapokuja kusema ile shida yako. Fulani bin fulani amenidhulumu jambo langu kadha wa kadha, tulikuwa na biashara naye amenidhulumu zile biashara, tulikuwa tunafanya tuko share kwa pamoja, lakini share ile tayari kaondoka na mali zote, mimi kanitelekeza hivi hivi. Tulijenga majumba na yeye, lakini majumba yale amechukua peke yake. Tulifanya kadha wa kadha, lakini mimi leo hii nimebakia mpweke. Ya Rabbi, naomba na mimi unifariji kwa idhini yako na huruma yako ya Rabbal Alamin. Kisha lala na usingizi ukuchukue. Wallahi tallahi, hii ni dua ambayo ni juriba mirara wa saha, imejaribiwa mara nyingi na imefanyiwa mara nyingi sana na ikasihi. Mimi mwenyewe nimekwisha kuifanya, lakini wapo watu ambao waliokuja kunililia kwa matatizo kadha wa kadha. Si kwa maana kwamba mimi ndiyo mtatuzi wa matatizo, bali mtatuzi wa matatizo ni yeye Allah tabaraka wa taala. Nami nikawa nimeuapa utaratibu huu, na wallahi majibu makubwa sana yalienda kupatikana kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Kwa hiyo katika hali ya namna hii isiishie tu kwa wale ambao niliweza kuwasaidia katika hili na wakasaidika, basi nikaamua niilete hapa katika public na kila mmoja aweze kuitumia sala hii na ikamfae kwa maisha yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hii ni bakora nzito kwa kuweza kurejesha mali iliyotoweka. Hii ni bakora nzito kwa kuweza kumwadhibu aliyekuchukulia mali yako. Hii ni bakora nzito kwa yoyote aliyekusaliti katika mali, katika shughuli, viwandani na kadhalika na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo wewe ulioko hapa kwetu Tanzania itumie, na wewe ulioko nje za nchi huko itumie hii, wallahi utakuja kuona maajabu yake Allah tabaraka wa taala. Hata kama maisha hapa Tanzania ni magumu, muombe Mwenyezi Mungu faraja, atakufariji. Hata kama maisha yamekuwa ni magumu huko mlipokwenda ughaibuni, basi muombeni Mwenyezi Mungu kwa sala hii, wallahi utaenda kuona maajabu ya majibu yake subhanahu wa taala. Nayafikisha haya kwa mahaba na mapenzi makubwa, kwa lengo la kujenga na wala si lengo la kubomoa. Ni lengo la kuwasaidia hata wale ambao ni wenye hadhi ya chini, na wao waweze kumfikia Mwenyezi Mungu katika hadhi ile ile ambayo mtu mwingine yote angeweza kumfikia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah nikutakieni kila la kheri na salama tele. Dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.